Wakiongozwa na Askofu Reuben Katike wa kanisa la Anglikana la St Thomas na Sheikh Mohamed Raki wameikosoa hatua ya Rais William Ruto kutambua mmea wa muguka. Viongozi hao wanasema ni makosa kwa rais kuonekana kwenda kinyume na vita dhidi ya dawa za kulevya. Hatua hii inajiri baada ya Rais Ruto kukutana na viongozi wa Embu katika ikulu ya Nairobi, ambapo alitenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuongeza thamani ya muguka na miraa. Kusitisha marufuku iliyowekwa hapo awali na magavana wa Mombasa, Kilifi na Taita Taveta.
Tunamwomba Mheshimiwa Rais, hii pesa ambayo amepeana hii ya 500 million angekuwa amepeana kwa research, tukafanyia research, pengine inaweza kuwa kwa huu muguka una madawa mengi sana ambayo yangekuwa yanasaidia watu, labda ni kwa operation, labda kwa shauri ya akili kama kuharibika, na madawa mengine ambayo yangekuwa yamekuwa na tiba, kuliko kwamba tunapeana pesa za
Vita na muguka kukuzwa huko. Vita vyetu ni kuletwa hapa, kwa sababu hapa tumeona watoto wetu wanadhurika, wanaacha shule, wanadhurika na ndoa zinavunjika.
William Samoei Ruto ni rais ambaye ana maono na anapenda hii Kenya na anapenda maendeleo. Hatuko kinyume au kinyume ya yale aliyoyatenda kwa watu wa Meru kuwapatia fedha ya kutengeneza mmea wao wa miraa na muguka. Lakini tunaomba kama alivyowatendea hao, vile vile akumbuke hapa pwani tuna mimea kama korosho, minazi, hata maembe, hapa kuna mananasi, kuna kila aina ya mimea mizuri sana ambayo inazaa. Tungemsihi pia aangalie mimea hiyo na aipatie pia fedha tuweze kuikuza vizuri na iweze kuleta maendeleo na hata kuleta kazi.
Hapo kazi hilo halitakuwa na maana kama hakutakuwa watu tajika wa maeneo hayo nimetaja. Kilifi hapa mjini, Mtwapa, Watamu na